الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا Muhammad الذي أفضل الخلق أجمعين، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. Leo tunaendelea na kitabu chetu cha Riyadhu Salihin, tukiwa katika hadithi ya 1103 toka mwanzo wa kitabu. Naam, tumesoma jana 102. Hadithi hiyo inasema, wa anha anin nabii sallallahu alayhi wasallam qala, na kutokana na Bibi Aisha ambaye ndio mpokezi wa hadithi hii, anin nabii, na ikaipokea kutoka mtukufu wa daraja Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, qala, Mtume kasema, rakaatani alfajri, rakaata alfajri, rakaa mbili za alfajri, khairum min ad-dunya wa ma fiha, thawabu zilizomo katika rakaa hizo mbili ni kulikoni dunia na vilivyomo. Hadithi hii rawahu Muslim. Wa fi riwayatin lahuma, na katika mapokezi ya hao hao wawili ya kuwa Mtume alisema sallallahu alayhi wasallama, ahabbu ilayya min ad-dunya jami'an, kwamba rakaa mbili za alfajiri ni kipenzi kwangu, thawabu zilizomo ndani yake ni kipenzi kwangu kulikoni dunia na vilivyomo, yaani kulikoni dunia yote. Mtume anasema kwamba ahabbu ilayya min ad-dunya jami'an, ni kipenzi kwangu kulikoni dunia yote. Kwa hiyo utaona namna ambavyo ilivyokuwa swala hii kama itamfutu mtukufu wa daraja Mtume, na akiiona kuwa akiiswali rakaa hizi mbili, basi swala ya alfajiri inaweza ikampita. Basi yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anaswali sala ya alfajiri, halafu baada ya kuswali swala ya alfajiri anakuja analipia rakaa mbili hizi za alfajiri.